Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2024, juma la kwanza la kipindi cha Majilio mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 5 na Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 8 aya ya 5 hadi ya 13. Karibuni sasa tusikie somo la Injili. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akimsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, Amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wakristo wenzangu, ujumbe wa neno la Mungu leo ni imani thabiti katika Kristo. Waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza unatoa maana nzuri kabisa ya neno imani. Imani kwa Mungu ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yule mwenye imani anapasika kumwendea Mungu akiamini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Miongoni mwa watu wanaodhihirisha imani thabiti kwa Mungu ni akida ambaye ametajwa katika Injili hii ya Mathayo. Sasa huenda tunajiuliza, akida ni nani? Basi tumtazame akida walau kwa ufupi. Akida alikuwa ni mtu muhimu sana katika jeshi la Kirumi. Maakida walikuwa ndio uti wa mgongo wa jeshi la Kirumi. Jeshi hilo lilikuwa na wanaume 6,000 waliogawanywa katika karne 60, kila akida akiwa na wanajeshi 100. Maakida walihusika na nidhamu, morale, maadili na kutunza amani ya jeshi na dola ya Kirumi kwa ujumla. Itoshe kusema kuwa maakida walikuwa na hadhi au cheo kikubwa katika jeshi la Kirumi, jambo lililowafanya wao kuheshimika na kuogopwa sana na raia wa kawaida. Hata hivyo, katika Agano Jipya tunakutana na maakida wengine tena wenye sifa nzuri. Mfano, akida aliyemtambua Yesu kama mwana wa Mungu pale msalabani. Rejea Injili ya Mathayo sura 27 aya ya 54. Kornelio aliyekuwa mtu wa mataifa na wa kwanza kuingizwa katika Ukristo au kuongoka. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 22. Akida aliyemtambua Paulo kama Mrumi Na kumwokoa katika njama za kuuawa na Wayahudi. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 aya ya 17. Wapo na wengine waliomsaidia Paulo katika utume wake kati ya Kaisaria na Yerusalemu na Roma. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 aya 23, sura ya 24 aya 23 na sura ya 27 aya ya 43. Huu ni mwaliko hata kwa wanajeshi hapa Afrika kumtambua Yesu Kristo na kumwabudu, na hivyo kuyakimbia matendo yoyote wanayoweza tuhumiwa hapa na pale, mfano ubakaji, uporaji, kushirikiana na majambazi na kadhalika. Nao pia wamealikwa kuupokea uzima wa milele, mithili ya akida huyu anayemjongea Yesu kwa imani thabiti licha ya cheo chake. Anatambua kuwa Kristo ni mkubwa na mwenye uwezo kupita yeye, kwa sababu Kristo ni muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya ya 1 na waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya 3. Akida huyu anatufundisha kuwa na fadhila ya upendo hasa kwa watumishi wetu. Ni akida wa pekee kabisa ambaye anageuza mtazamo wa mtawala na mtumwa wake katika mazingira ya Kiyahudi. Ikumbukwe kuwa mtumwa hakuwa na haki yoyote kwa bwana wake au mmiliki wake. Huenda ni hali hii ya kujali na upendo iliyomfanya avutike kumwendea Yesu na kumsihi amponye mtumishi wake. Walio na madaraka wanakumbushwa wajibu wao kwa watu wanaowatumikia, kuwapa stahiki zao na sio kuwagandamiza, bali kuwapenda kama wanavyojipenda wenyewe. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 12, Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 31 na kitabu cha Tobiti sura ya 4 aya ya 15. Na hivi upendo unaepuka dhambi nyingi. Binadamu anayejali binadamu wengine daima anakuwa zaidi karibu na Kristo. Umuhimu wa kushiriki Ekaristi katika dhamiri njema unasisitizwa na maneno: Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Akida hakuthubutu kumsogelea Yesu, ijapokuwa anaonyesha pia umakini katika kuzingatia taratibu na desturi za Kiyahudi ambazo hazikuruhusu watu wa mataifa kuchangamana na Wayahudi. Jambo hili lingekuwa ni kufuru, vinginevyo ifanyike ibada ya utakaso. Rejea Injili ya Yohane sura ya 18 aya 28 na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 11. Tendo hili laweza kufasiriwa kiimani kama utambuzi wa hali ya uduni au udhaifu kwa mwanadamu unaotokana na madoa ya dhambi. Dhambi hututenga na uwepo wa Mungu. Daima tutende mema ili tuweze kukaa ndani ya Kristo na yeye akae ndani yetu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya 23. Zaidi sana, akida huyu anadhihirisha imani thabiti kwa Yesu zaidi ya Wayahudi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 10. Jambo hili ni utabiri wa wakati ujao kuwa watu wa mataifa nao wataketi pamoja na Ibrahimu, ili hali Wayahudi wengi watamkana Yesu na kupoteza matumaini ya ukombozi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 11 hadi ya 12.
Hapa tunajifunza kuwa imani yetu kwa Kristo ndiyo itakayotufanya tuurithi uzima wa milele na sio utaifa au rangi au kabila. Kumbe imani yetu kwa Kristo isiangalie vigezo vya kibinadamu, bali ijikite katika kutenda mapenzi ya Mungu. Maana Mungu hatazami kama wanadamu wanavyotazama. Yeye huchora mstari ulionyooka kwa rula iliyopinda. Tumwombe Mungu atujalie imani thabiti kama aliyokuwa nayo akida kwa Yesu Kristo, na apokee dua zetu, na katika taabu zetu atujalie msaada wa wema wake, ili tukifarijiwa na uwepo wa mwanaye anayekuja tusichafuliwe tena na ubovu wowote wa kale, ili hali tukiwa na unyenyekevu tuweze kushiriki fumbo hili la umwilisho, na tufundishe kuyapima kwa hekima malimwengu na kuambatana na mambo ya mbinguni. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Geoffrey Valerian Zawadi kutoka Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma masomo ya Taalimungu mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.